Unaweza ukaniita Jane, unaweza ukaniita Janet, however you want to pronounce it, right? Yeah. Kwa hiyo naona tu kuna wadada wengi, kwa hiyo ni kama it's a privilege kwa kweli. I'm not far from your age, I'm 28. Kwa hiyo ni hivyo hivyo kwenye hiyo range. Kwa hiyo nitaka tu ni share kitu kidogo, na it's about how to start small. You understand? Kwa sababu ngoja kwanza nitoe confusion. Naona tu ni kama watu wanajiuliza kwa nini naongea sijui Swahili, sijui amechukua wapi. Nilisomea UD Engineering, kwa hiyo ndio maana ni kama 2015, that's when I graduated. Kwa hiyo Kiswahili kidogo ambacho naongea ni kuchukua tu from the street, barabarani. You understand? Kwa hiyo ndo hivyo, you survive from the street, you get. Yani unaweza tu ukaja Uganda hujui mtu yoyote, lakini you have to survive. Kwa hiyo unajifunza tu language nini, you have to fit in wherever you are just to survive. I thought I would project for you to see whatever I have for you, but it's okay. Kwa hiyo kuhusu the subject of today, how you start small, ni kwamba yani unaanzaje? Wamezungumza tu kuhusu business nini na nini, mindset, ndio hivyo, yani vinaendana, it's the same thing. Wewe kama wewe unataka nini, what do you want, yani what excites you? Yani ule mzee aliongea kuhusu kitu kikubwa tu ambacho ni drive, what drives you. Yani unatakiwa uwe na desire, strong desire ya kitu. Unaona, kuna watu tu wanakuwa ni kama they want to be CEOs, yani akikaa tu hata akipata kazi nzuri, lakini anakuwa kuna kitu kinamsumbua, like they just want to be their own boss, like I want to own something. Hawajui ni nini at that stage, lakini kama there's that desire, you get. So you must have that desire. Without that desire, whatever you get, I mean, you'll be satisfied, you will be in your comfort zone. It's like, okay, this is what I deserve and this is what I get. So, and you go to bed, you sleep, in the morning you go to work, and that's it. It's an average life ambayo you don't want to live an average life. You understand? You don't deserve an average life. If you see people driving Range Rover, they drive, I don't know, Ford. Those are the cars you can drive as well. You should, as they say, in your emotional content, what they were teaching us, you must be able to put it in there. You must tell yourself in your conversation inside, I deserve this, I deserve better, I deserve a nice car, I deserve a nice house. You must tell yourself. If you don't tell yourself you deserve better, people will take you for granted. They will give you whatever you don't deserve. Unapata kazi tu hapo, mtu anakwambia we pay you $500. And kwa sababu hujawahi kupata hata $300, hapo unaona tu ni kama umefika. Lakini kazi, it's like it's too much of responsibilities ambayo you were supposed to be paid $2,000, you understand? But because you're just like, 500 hii inanitosha tu, hii inanitosha. Kwa hiyo you don't feel like I deserve that much. You just feel like, tena mi ni Mwafrika, I'm black, yani ni kama you devalue yourself, which is not good. So that was just like a general view about what you need to have before you even think of starting anything. So in the starting small, there's so many steps. There's defining your hobbies, interests, and talents. You define your hobbies, interests, and talents. How many of you knows what you like? Like, what are your hobbies? Let me ask anyone. This person in a pink, yeah. What's your hobby? You must have one. Yani fikiria vizuri, utakuwa na hobby fulani, yani kuna kitu ambacho unapenda tu kufanya for fun.
Napenda sana kushauri na
Kushauri na kuongea. Mmemsikia? Yaani yeye ni mtu ambaye anapenda kushauri na kuongea, sawa? Kwa hiyo that's his interest. Yaani ni kitu ambacho tu anapenda na anaweza tu, unaweza kuongea kwa watu kwa bure, si ndio? Unaweza tu ukasimama mbele ya watu na ukaongea bure. Sawa? Kwa hiyo ndio hivyo, kuna mwingine atakuwa anapenda tu football, wengine anapenda kama ngoja niulize huyu dada mwenye nani. Naongea na watu wa pink tu. Umevaa nani ya pink? What's your hobby? Unapenda nini?
Binafsi napenda kucheza netball.
Nini?
Netball.
Network.
Yes.
Netball.
Okay. Kwa hiyo unapenda kuongea ongea na watu na unajua ku network, you understand? Kwa hiyo yani from these two you understand yeye ukitaka kuanza business usianzie mbali. Anzia tu kwenye vitu ambavyo unavipenda, yani those hobbies. Si ndio? Kwa hiyo you can decide kama mi napenda mpira, afu napenda kuongea na watu, afu napenda neti, unaangalia tu what can I turn into profit? Yani naweza kufanyaje ili hichi kitu ambacho nakipenda nikifanya afu kinipe hela. Unasikia? Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaorganize events kama hizi, this same event. Unaweza ukaorganize event fulani na kwa sababu unapenda kuongea na watu, ukaongea nao, lakini ni kama unaangalia, unapenda kuongea na watu, lakini unaongea na watu kuhusu nini? Kwa hiyo unaangalia tu what is the hot topic. Unajua in town kunakuwa na hot topic, labda kuna mabaharia ndo nimesikia that's the topic in town, you understand? Kwa hiyo unaangalia tu what are those hot topics, hot topics. Kwa hiyo unaangalia tu afu unasema labda we have these issues. Ni kama you are solving a problem lakini at a profit. That's a business. Kwa hiyo unaangalia there's this problem, hivi hivi. Kwa I'm going to arrange a small session. Niongee tu na watu kuhusu this thing. Alafu you are supposed to be knowing what you are going to be talking about. You understand? If you don't know, you invite speakers like this. Lakini sasa utakuwa, yani ni kama you will feel fulfilled kwa sababu for you it's fun. This is what you love. You just love talking to people, utaambia ta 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 na watafurahia na watashare and that's it. Kama unapenda networking, this is the right place. Right? Una arrange tu events fulani ambayo it's fun na watu wanakutana, wanaongea. Kama ni event ya mazoezi, tuseme for example, una arrange tu, unaambia watu njooni tukutane, tutafanya mazoezi, tutaenda kuogelea nini na nini. Kwa hiyo kuna watu wataona tu this is the best event. This is the best event. Kwa hiyo itakuwa ni event yako kunetwork na watu ambao they are okay, let's say they are big and they want to lose weight. Maybe some just want to come for swimming sessions, for fun, maybe for exercise, home exercise. You get, those are all things you can think of, but they are in your areas of interest. Sasa, apart from that, you need to find a mentor and a role model. That's what Hamza, the other lady, ametufundisha. You need a mentor. Yaani umeshajua tu mimi napenda network, sawa? Napenda networking, mimi napenda kuongea na watu, ni kama motivational speaker au influencers, you understand? Kwa hiyo unatakiwa utafute mtu tu ambaye naye anafanya tu networking, anafanya yuko kwenye hizo interest zako. Kama unaweza ukamtafuta Alphonse, unamuuliza how do I start? I want to start an event or something, I want to start speaking to people. Kwa hiyo anaweza akakwambia tu basi uwe unajirekodi like a small video unaongea kuhusu one topic, one topic. Network. Kwa hiyo role model au mentor, it can be your parent, it can be anyone that you look up to, like someone ambaye unamuona ni kama they influence your life in a positive way na wana experience zaidi yako. Kwa hiyo wanaweza kusaidia yani kujua unaanzaje, yani how do you start from your hobby, from your interest, how do you start? Kitu kingine ni kudefine what you want to do. Sasa umeshajua tu nina interest, umelist hapo, nina interest ya let's say swimming, napenda kuongea, napenda networking, kila kitu umeshakuwa na list. Sasa you have now to decide what do I do? Like what now do I want to do? So you define, okay, fine, I'm just going to be a motivational speaker. And I will be speaking about business, or I will be speaking about health, or I will be speaking about, Marriage, or about, any topic. So you define what you really want to do from your interests, from your skills. Kuna watu wengine tu wana skills, wanajua kuandika vizuri, let's say. Kuna wengine tu wanajua ni mzuri, unaona? Kuna watu ni wazuri kabisa. Kwa we kama ni mzuri, usikae tu watu wakwambie, "Jamani, huyu dada ni mzuri, huyu dada ni mzuri," na ukae tu, unakaa tu upo, wanaume wanakufuatilia, unaona ni kama vizuri, yani unajisikia vizuri, lakini that's not your purpose, you understand? Your purpose sio kwamba una kiuno kizuri, sijui una nini, alafu wanaume anakufuatilia hapo, yani ina raise ile self esteem, hata ukipita tu unaona ni kama yani kila mtu anakujua, yani kila mtu anakuambia wewe ni mzuri, lakini that's not your purpose. Alafu hauna dola 100 tu hapo mfukoni, ni mpaka ukimbilie kwenye wanaume ambaye wana pesa na wanajua we ni mzuri, wanakutumia tu, afu wanakutupia kama 100,000, afu unaondoka zako. Yani that's not your purpose. So your purpose ni kwamba whatever God gave you as a gift, as interest, as something, just think, nawezaje yani kutumia hiki kitu na nika survive in this world, you get? So kama ni mzuri, ufikirie tu, I'm going to be a model, I'm going into fashion, I'm going into whatever you want to do, yeah, lakini it's something that making you survive. It's not about you using your beauty and anything for unreasonable things. And so after you decide what you want to do now, it's time to decide, am I going to do it alone or do I need a team? You understand? Some businesses, some ideas need a team, or it's something you want to do alone. Later we have another speaker, I think, who is like a YouTuber. So you will have to think and be like, okay, so if I want to be a networker, if I decided to be a motivational speaker, if I'm deciding to be a model, if I'm deciding to be a business coach, you understand? Do I want to go in as solo, like do it alone, or do I need a team? If you need a team, it's time now to follow what the other lady said and choose the right people. You understand? And if you're going solo, you need to make sure you're strong enough to survive. Like you have everything it takes to survive alone. And do not let money limit your thinking. Yaani ukikaa hapo unaanza hapo hapo, I'm sure kuna watu hapo wanawaza sina mia, sina dola, sina nini. How do I start, you know? Where do I start? Yaani sina chochote. Ukikaa nyumbani tu hata chumba, hata rent, hauna hela ya kulipa rent. Yaani hapo unamuomba Mungu tu, next month upate rent, ulipe. Na mtu anakufundisha tu anza biashara. Sasa hapo ni kama it's a challenge ni kama ya kuelewa naanzaje bila hela. Lakini sasa just we fikiria tu. Ukiwa na idea, yani fanya tu, andika una idea fulani, unataka kufanya hichi na nini na nini, alafu baadaye ndio utajua how you will start. You understand? So don't let money, don't think of money before you even think of what you want to do. Kwanza fikiria na uweke kila kitu, alafu baadaye ndo uje ufikirie sasa napataje hela, si ndio? Sio kwamba hujaanza hata kufanya plan yoyote ndo unaweka hela mbele. Hapo you will never do anything. Aha. Kitu kingine ni when you are starting small, don't rush. Yaani usikimbie tu. Don't rush. Take the baby steps and just go slow at your own pace. If you see someone and your friend is just like becoming a billionaire in 1 year, and you see, don't be frustrated. Unaona tu mtu mme graduate in the same year, you are the same age, lakini they are there and you are still down on the floor. Don't rush. Just like don't be in a hurry. Follow your own steps. Don't let anyone rush you like, hey, oh my God, all my friends are successful, all my friends are married. Da, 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 da. Whatever you're doing, just go slow. You have your own steps, just take them, trust God, and just trust your process. That's very important. So point nyingine ni set the goals. After you define what to do, now you set goals.
For someone who want to be a networker, who needs to be a motivational speaker, you need a goal. You know, we all wake up and go to work. Wafanyabiashara wanaenda kufanya biashara, but they need to have a goal. Without a goal ni kama unafanya fanya tu lakini hujui, huone direction unapokwenda. Ni kama upo huko tu unapita huko lakini hujui final destination itakuwa wapi. Sasa goals ni kwamba you know where you're going and then after there you also know where next. Kwa you plan short term and long term. Kama ni short term unaweza ukasema tu mimi nitaongea na watu watano, si ndio? Rafiki zako tu, rafiki wa rafiki, una organize ka event from home, una invite tu five of your friends and you are going to talk about health, maybe eating well, diet. Unaanza tu na watu ambao unawajua wachache tu, and that's your plan. Umeamua tu, me I will target 20 people per month. That's your goal. Na my short term, like my long term goal ni kuwa like with this huge event with 10,000 people, you understand, attending your event, listening to your teachings or to different speakers about health, about that, you understand? So those are type of goals that you can have depending on the business. If you are going to sell tomatoes, let's say, ukiamua unaenda kuuza tomatoes, naweza ukasema nitaanza tu na majirani, sawa? Like they said, before you start a business, you need to ask yourself, is it affordable? Is it a need? You understand? So ukishajua majirani yako, majirani zako wanatumia tomatoes to cook, unaweza ukaamua tu hapo na hapo, business idea jamani, mtanilipa, sawa? Asubuhi tu unaweza ukasema mi naamka, nitaamka, nitaenda sokoni na nitachukua tu the best tomatoes, you understand? The best tomatoes, yani tomatoes zile ambazo unaziona tu ni kama they are ripened, very red, you get? Unazipaki vizuri na unaenda nyumbani unazipaki vizuri kabisa. Kwa hiyo unapeleka kwa majirani, nyumba ya kwanza, ya pili, mpaka nyumba 10. Yaani haiwezekani unaenda kwenye nyumba 10 alafu ukose watu watatu wa kununua tomatoes. Na it's food. Yaani hapo na hapo business idea, food is always in need. We always need food. Kwa hiyo watanunua tu. If you have the best tomatoes, alafu you have the best price, watu watanunua. Na wakishanunua hapo, utaanza tu kuwa na goal. Wewe goal yako ni kwamba I will serve this whole region of mine, and then later on itakuwa na trucks tu ambazo zina deliver matomatoes na nini na nini, you understand? Kwa hiyo ndio hivyo, unaanza tu kidogo kidogo, sio kwamba unaanza kufikiria sina hela sasa nitaanzaje, lakini tomato ni shilingi ngapi? Hata mtu akikupa 50,000 unaweza ukachukua 50,000 ukanunua tomato za 30,000 ukafanya transport na nini, na ukaenda ukaanza tu kuweka profit kidogo na ukauza tu kwa bei kubwa kidogo, kwa sababu huo mtu na yeye hajachukua muda wa kwenda sokoni. Kwa hiyo ni kama you saved their time, you understand? Kwa hiyo ndo maana yani hutakiwi kufikiria eti naanzaje, sijui sina hela na nini. Ukishakuwa tu ni mtu ambaye unajua what interests you, kama unapenda, if you love to sell, utakuwa tu ni kutafuta kitu cha kusell and that's it. Yeah, so you have to set goals and you need to have discipline. Discipline, discipline, discipline. Discipline is very important. Yani discipline in everything. Discipline ni kwamba you stick to what you said you are going to do. If you said you're waking up at 5 na unaenda sokoni kuchukua tomatoes, you better wake up at 5 and go take your tomatoes. You understand? The moment you kill it and you wake up at 8, by the time you're in the market, the market will only have the worst tomatoes you have ever seen. Like the early birds have taken the best tomatoes. So, you just didn't follow your goal. Like you had said to wake up at 5, now you're at 8. So what happens if you wake up at 8? It means, the daily routine is dead. Umepata kazi na mtu amekwambia nimekupa kazi ya kufanya, na kazi inaanza saa 2. Wewe hapo unaanza kufikiria, si umeshakazoea.
Umeanza kupata mshahara, naanza kusema kwa nini nifike hivi kazini, kwa nini nifike saa 2, tena boss hayupo, nikifika saa 4 itakuwaje? Nothing will happen, you understand? Kwa hiyo when you start losing that discipline to say I must respect what I said I will do. I said I will be at work at 8. I signed the contract, so be at work at 8. And once you're there, you have your responsibilities, what to do. So don't be on your phone 24 hours, and then before you know it, it's lunchtime. Before you know it, it's dinner. By the time you go home, if you do like an overview of your day, you literally did nothing. You did nothing. There was no productivity, only 8 hours maybe spent on Instagram and on WhatsApp. You understand? Yeah, so it's really important to have discipline. Sio tu kwenye business, in relationships as well. Si ndio? Ukishasema tu, mimi I'm in a relationship and I love this man. So I'm just going to love him and I will spend my time on him. I will just commit myself. You understand? That's a commitment. So just have that discipline to do what you told yourself you're going to do. That's a discipline. Ukianza tu kufikiria, hivi if I double date, if I triple date itakuwaje? Si ndio? What if nikipata mchumba mwingine, sawa? Lakini hajui, sasa itakuwaje? Sio kama nimeolewa eti. I'm not engaged. I'm not married. I can, I just sneak, I just want to know them. Lakini deep down you know it's like, kama huyu atakuwa ni ana potential hapa, naweza nikamwacha, sawa? Like there's no discipline. Kwa hiyo that lack of discipline kills everything. So you need to have discipline everywhere. That's when you can really achieve any goals. The moment you lose it, you lose it. That's for sure. And every time you want to give up, just remember why you started. You understand? We all have been to a point where we want to give up. Yaani unaanza kitu tu, unaanza biashara hapo katikati, unaona kama ilivyosema, like, I don't think this is mine. I don't think it's mine. Unaacha tu bila hata kufikiria how desperate were you when you started doing what you're doing. You don't think twice. It's like, I'm giving up. Lakini unatakiwa ufikirie, there's a reason I started. Na hiyo ikumotivate. You understand? Maybe I didn't have a room. Now I have a room. I didn't have this, you need to give yourself reasons to persevere. You understand? In a business, in a relationship, in anything, because there's always a challenge. There's always obstacles. Lakini sasa if you look back and you remember where you started, hiyo itakusaidia tu, ni kama it will push you forward now. Kitu kingine ni network. Whom do you know? Whom do you know? Hapa itabidi tu niwape testimony. When I graduated, I got a chance. I was a leader at university. I was like a vice president for the Rwandan diaspora. When we came, we were like 100. We were so many. So being a leader, of course, I was invited at the embassy for an event. Like, I can't even remember what was the event, but it was like this event where you meet Wazungu, where you meet like different people, for just an event, like an embassy event. You understand who comes, like ambassadors, secretaries from this and that. Sasa tukaenda, we were so many. Everybody, like 20 people were invited, and they were students. So when you have that huge network, some people will just be there with their fellow students gossiping, "Hey, umemwona nani? Sijui dididi, hey, umeleta sijui mchekeshaji, I don't know what and what." You know, when you're in an event, what you gossip about. Wengine tu, they will be stuck to their friends and best friends from school, talking and enjoying, running around, drinking, eating, you understand? And going out on the phones, some will be chatting, you get. And some will take an opportunity to talk to people who have attended, you understand? Like you meet someone and like, "Hey, hello, yeah, nice to meet you here. My name is blah, blah, blah." So that's how you explain yourself. So I met this lady and she was from Belgium. She spoke French and I spoke French. So I was like, okay, I love talking, but not really like you, like motivating. I just like, when I see someone, it's like I'm curious and I want to know what they do. And I was like, hello, my name is, of course it's hard. Like you really need the gut to go in front of someone and to face them and start talking. Na nikafanya. Then before I know it, I had her business card. Nikachukua tu tukaongea nini na nini, nikaondoka zangu. Sasa the event went on, sijui wengine, aliongea na watu wengi, sawa? Kila mtu akaondoka. So remember, I had just graduated. When I got home now, I did some internships, I did this and that as I wait for a proper thing to do. And then I was like, but I have this contact. Unajua ukiwa na contact ya mzungu, that's okay. I'm not emphasizing on that mindset ya kusema kwamba wazungu wako hapa na sisi tuko hapa. Ni kwamba you met someone whom you think is a potential network. Sasa nikamwandikia nikamwambia, hello, just a greeting. It's Jeannette, we met at this event at the embassy. Akanikumbuka, akaniambia, oh, nice to meet you. Where are you now? Nikamwambia, I'm back to Rwanda. Akaniambia, what are you doing now? I was like, I'm just doing some internships, I'm doing trainings here and there. Akasema, ah, okay. Basi tukaishia hapo kama greetings. Before I know it, after one month, akanitumia message. Hey Jeannette, didn't you say you were an engineer? There's this and that. Kwa nini usimtumie your CV and we see? Like my friend is looking for this type of people. Kwa nini usimtumie and we see? Nikamtumia. So from kumtumia rafiki yake ambaye alikuwa Uganda, na yeye akaniconnect na watu wa Kigali, it's like one company. Basi nikasikia mtu mwingine amenipigia simu, njoo interview. Nikaenda interview tu, sina hata cheti, sina ni nini tu, nimeenda tu kuongea. Tukaongea, akasema kesho uje uanze. Umeona? Ni kwamba it's like I followed up on my network. Kwa hiyo ukikutana na watu hapa, sio kwamba eti umekaa na huyu afu unaondoka afu hujui anaitwa nani. Sawa? Hujui ni jina lake ni nani. Ye umekaa unaweza ukashangaa hujui jina lake. Unalijua? Unaweza usilijue. Which is funny, si ndio? Yaani ona tulivyokaa, ukiangalia jirani yako unaweza ukashangaa, you don't know their names. Na unatoka hapa you don't have their number. Na unafikiria kwa nini? Kwa nini? Kwa nini hujachukua their number? Why didn't you even ask their names? Na baadaye tu mnakutana naendesha gari lake hapo, unaanza kusema ni kama huyu mtu nishawahi kumuona lakini sijui wapi. Eh? Au unamkuta benki tu amekaa ni kama bosi hapa, umenikuta na suti nimekaa, unaanza ni kama nimekuona, si ulikuwa speaker sehemu. Nakwambia mbona sikujui? Yaani siwezi nikakumbuka masura yote. Kwa nini? You get? Siwezi nikakumbuka sura zote hapa, lakini sasa kuna kitu. If you came to me and asked me, hey, yani ni kama unakuja tu courtesy. Hey, kumbe unatokea Rwanda. How is Rwanda? Ni kama you just want to interact. Hey, how is Rwanda? It's bullshit, lakini it works. Sawa? Hey, how is Rwanda? Nakwambia, Rwanda safi tu. Unajua warembo, blah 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 blah, Kagame, blah blah blah. Tunaongea tu. Lakini hapo I'm capturing your face. Ni kama I might not forget you that easily kwa sababu tumekuwa na interaction. Kwa when you're networking, you need to have that desire to know someone, what they do, what's their interest. Akishakwambia anapenda kuswim, unamwambia hapo hupendi kuswim, lakini unamwambia tu you know I love swimming too much. Yani I go swimming like every week. Where do you swim? Anakwambia tu I swim from Kunduchi Beach. Unamwambia oh wow. Una swim like muda gani, like when? Saturday, like weekend? Anakwambia weekend. Sasa utoke hapo ukishajua tu this is the potential network na huyu mtu namtaka. You just start going to swim. Even if you don't know to swim, you go and learn. You understand? Yeah. You go and learn, now you go to swim.
I'm telling you, if you meet that person in the swimming pool and you swim together, they will never forget you. If he's a boss and you want something, you will be the first person they will call. You understand? Because you touch their ego and their interests. It's something, you are just with them. So it's different from someone ambaye amechukua tu contact na ameondoka na amelala tu. Contact sijui ametupa wapi, anaenda tu anatupa huko sijui kwenye dustbin, basi. Kwa hiyo kwenye networking, it's not about taking someone's number, it's not about talking about yourself. It's about understanding the other person. Now you know what to do. Kwa hiyo mkiona Mr. Alphonse, sio kwamba anakuja hapa afu natamani ni kama natamani niongee naye sijui nini na nini, unajua ni kama there's that thing. Lakini moyo ukikwambia tu nenda ukaongee naye, nenda ukaongee naye, at least ujue huyu mtu I want him to be my mentor. You understand? Maybe I want him to be he's my role model. You understand? Kwa hiyo unatakiwa ujue tu anapenda vitu gani na anatembea wapi, kama ni mtu wa Oysterbay, kama ni watu wa samaki samaki, basi na wewe uanze kujifunza. Sio eti unasema anakaa Tabata humo ndani au Manzese kwenye Uswahilini, afu unasema nitakaa nitabaki huku huku. Sasa nitaendaje Mlimani City? Sawa? Kama ni mtu wenye anaenda kwenye macoffee shop, nitaendaje kule? Yaani hiyo ni low self esteem. You have to tell yourself I deserve better. Na huyu mtu kama namtaka, I have to follow him. You understand that desire? Kwa hiyo I mean, networking is it's really a good thing. Not because it gave me my first job, but because it can really give you lots of things. It can give you your first clients. Kama unauza viatu, wangapi huku they are involved in fashion? Wangapi wanauza sijui viatu, nguo? Kuna watu ambao wanafanya hiyo biashara? Amna. Sasa mnauza nini? Tuseme for example, what do you sell? Kuna mtu anauza kitu chochote hapo? Yes, ehe, unauza nini?
Mafuta ya asili.
Mafuta ya asili. Asili ni nini jamani? Sorry.
Natural.
Natural. Okay, so natural Yes, natural product.
Oil.
Umezileta hapa? Sasa ona. Sawa. Hapa tuko wangapi? Ni kama maybe I don't know 20, 30, 50, you know?
60.
60. Unauza chupa moja ni shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Sawa. Sasa chukua 15,000 times 60. Hapo 90,000. Sio 90. Nimekata vizuri au? 15 times 60. 900,000. Yaani hapo ungetengeneza at least 500,000. Lakini sasa umekuja tu hapo tu kichwani umesema naenda kwenye mindset transformation. Umeacha product zako umekuja mwenyewe. And you know, sio kwamba wewe umekuja tu kujifunza wewe mwenyewe, kuna watu wengine wanakuja. Kwa ukija kwenye hizi event unatakiwa tu uwe na kitu, sawa? Kama unauza natural product, sio kwamba tu unakuja unatulia hapo. Unatakiwa tu hata jirani uwe unamwambia, hey, eti kwenye pause tu au kwenye break unamwambia, au unamwambia mwalimu kama Alphonse unamwambia, hey mwalimu, yani I want to market my product kidogo tu, sawa? Kwa nakuja, jamani nauza da, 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 natural product ni nzuri, nini, why don't you guys try? You understand? Kwa hiyo at least tutapata watu watatu, watu 10, who knows? Unaweza ukapata watu wa kununua. Kwa network, it can turn to be your market. You understand? It's your market. Kwa hiyo usiende kwenye event uende tu hivi umevaa vizuri na umekaa na unasikiliza hapo wanakufundisha business. Yaani unatakiwa ufikirie kila ukienda sehemu ambayo ina watu, ujue that can be your potential market. Kuna mtu aliniambia kitu kizuri. Mi nafanya sales, yani I sell. It doesn't matter what I sell, but I will sell. Yeah. What I'm learning is to sell you this, even if you don't need it, I will make sure you buy it. That's the skill of selling. So akaniambia always be selling and never buying. You understand the concept?
Always be selling and never buying. When you sell, you're earning. When you're buying, you are losing. Like you're just spending. You understand? You just go in Mima City and you're like, "Oh my God, hii gauni nzuri, nanunua. Hiki kiatu kizuri, unanunua." Yaani hauna mindset ya kusema hii gauni ni nzuri, lakini inawezekanaje nikanunua kwa hii bei na ninajua nina rafiki ambaye anapenda haya mambo, namnunulia tu afu naongezea 10,000, sawa, namuuzia. You understand the point? Ni kwamba when you see something, you need to think of how to sell, not how to buy. You don't need to think of always how you spend that little that you have. You need to think, how do I increase my 50,000 to 100? That's the mindset of entrepreneurs, of business people. They are always thinking of moving. Sio kwamba eti umeanza biashara na umeanza kupata milioni 5 na hapo na umefikia tu nimefika na naenda kununua gari tu. And you go and spend your 3 million ambayo ingekusaidia kupanua biashara iwe like big. Kwa hiyo ndo hivyo. Yani you need to network, chukua namba, jaribu kuongea na watu. It's a habit. Someone said it takes 90 days to develop a habit. If you have no habit ya kuongea na mtu na kumuuliza, "Hey, habari, unaitwa nani? Naomba namba yako. Can I, I would like to have a one-on-one and talk to you." Yeah, you understand? So those are things you need to get used to. After 90 days, if you practice from day one for 90 days, itakuwa habit tu. Kila utakayekutana nayo utakuwa na desire ya kuongea nao. After whom do you know, now it's time to read. Like you need to read. You need to read books. Apart from coming here, you need to feed your mind. That's what they were teaching us. You need to feed your brain with books, not with series like, I don't know, Power is out. I don't know now, there's another series, I don't know, Prison Break, all this. That's good to do for entertainment, but you need to feed your mind with books. Kama hujui kitu na unaanza biashara, you can go and read about networking. There are books that talks about networking. There are books that talks about motivation. Like that talks literally about everything. So you can educate yourself via a book. Someone can teach you. You can go to school, but books are very important. So I give you some of the books I've read, and they are really good. One is called Who Moved My Cheese? Who Moved My Cheese? Who Moved My Cheese? You can just go and check in the libraries. The other one is called Eat That Frog. Eat That Frog tells you how to stop procrastinating. Oh, sijui nifanye, oh, sijui nisifanye, you know those kind of things. Kingine ni Seven Habits of Highly Effective People. How to be effective. Ni kama if you have 8 hours to work, how do you make them effective? Sio kwamba yetu tunaamka saa 11 hapo na you go home back saa 4 za usiku and you think you have been effective the whole day. It's about what you do with that time you have. How committed are you? Kingine ni The One Minute Millionaire. One Minute Millionaire ni kitabu kizuri kwa watu ambao they are interested in real estate, ambao mnataka kufanya tu kwenye majengo kama kuwa broker, unajua there are people with those kind of interest. Hiki ni kizuri. And there's so many, like so many books ambazo like if you develop that habit of reading, you will just go and check, you can ask a friend, "I'm interested in this and that, what book can I read?" Your mentor maybe, your role model, anyone. So as I wind up, I want to thank you for coming here. And I'm telling you, I mean, we are young, si ndio? Kwa hiyo wasichana, wanawake, don't panic kama walivyosema, don't run after men, si ndio? Don't think all you need is just to get married, sawa? The things have changed. Hata wanaume hawataki wanawake ambayo wapo hapo tu, sawa? If you want to have this man who is outstanding, who is a CFO, who is a CEO, who is like well mannered, you also need to be like a woman who is desirable. Sio kama unakuwa mwanamke tu wenye viuno na nini. You will be good for sex, yeah.
You be good for sex, for one night stand, lakini sio kwamba atakufikiria tu kama mama wa mtoto wako, sawa? Hapo naongelea watu ambao ni wanaume tu, sio hawa ambao hawaeleweki. They are men, they are not boys. You understand? So if you want to attract men, you need to be a woman. You don't need to be like a girl. You get? So that's it. Wale ambao mnataka to network sasa, this is the right time. Ukiniona anywhere, ujaribu chukue namba yangu, si ndio? Tuongee mengine.